Katika kijiwe chetu cha stesheni tuko hapa kwa ajili ya kuyaangazia mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusu michezo na burudani. Mbele yangu nayemwona hapo niko na mwandamizi, unaweza kumuita Mikoi Kisugu, miongoni mwa wadau wa michezo, lakini pia vile vile ni mpenzi wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hilo moja. Jingine la pili unabidi ufahamu kitu kingine na kwamba mnyama Simba amefuzu kuelekea hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Interview yangu ya mwisho Mikoi alisema Simba kufuzu kuelekea hatua ya robo finali ni swala la muda tu. Mimi langu nataka niulize, swala la muda ni kweli kwa Mikoi Almando Kisugu? Kisugu, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ijumaa karim.
Ijumaa karimu.
Yes.
Heri kabisa lakini.
Mshukuru Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema. Tumefika hapa kwa mapenzi yake makubwa. Kuna wengine wanatamani wawe kama sisi siku ya Ijumaa, lakini Mwenyezi Mungu hajawajalia afya njema, wako majumbani, wengine wako mahospitalini, lakini tutumie nafasi hii kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu azza wa jalla, kwa sababu yeye ndio kila kitu kwake, awajalie afya njema ndugu zetu, ili nao wapate afya njema kama sisi, waweze kutoka kama sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fantashu fil ardhi, wapate nguvu ili waweze kutafuta riziki na mambo mengine. Kwa hiyo kubwa naendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu atajalia afya njema ndugu zetu kwa kama sisi, wataendelea na pika pika za mtu mweusi.
Bwana Mikoi Kisugu, nataka niwekee nukta pale tulipoishia mara ya mwisho. Uliniambia kwamba Simba kuvuka kuelekea katika hatua ya nusu finali ni swala la muda tu. Inshallah, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu akipanda, Simba huenda akafanya nini? Akavuka. Mimi nimeiona Simba imevuka kuelekea hatua ya nusu finali. Wewe umeiona?
Yes, mimi nafikiri sio mimi tu. Waafrika wote wameiona Simba iko nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Ukimwona kuna mwana Afrika yote anabisha, basi anakuwa na matatizo katika kimtazamo. Na hii mimi nilisema na nilikuwa, kwa nini nimezungumza, najua nilichokizungumza, kwa sababu siku zote kuna msemo wa Kiarabu unasema wa mustajidin wajada. Kila mwenye jitihada ya kutafuta mwisho wa siku anafanyaje? Anapata. Jitihada niliiona, watu walikuwa wanapambana kwenye dua na sala, tulipambana usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba timu yetu kufuzu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Niwapongeze sana wana Simba katika umoja ule, tulisimama katika standard yetu, tulipambana kuhakikisha kwamba timu yetu inavuka. Na hii tulipeleka somo kwa baadhi ya watu wengine. Tulipeleka somo baadhi ya timu za Tanzania, tulipeleka somo baadhi ya timu Afrika Mashariki na Kati, na kwenda kuwafundisha namna ambavyo unahitajika kutumia uwanja wako wa nyumbani hususan katika mashindano ya kimataifa. Leo hii ukiangalia katika mashindano ya kimataifa, asilimia 99.9, asilimia kubwa matokeo mazuri unatakiwa upate nyumbani kwako, kwa sababu unajua ukienda ugenini kuna mazingira mengi unakwenda kukutana nayo. Shirikisho la mpira wa Afrika kwa maana CAF, wao ndio wamepanga utaratibu, na ndio maana ukiangalia kwenye kanuni zao goli la ugenini linakuwa na nguvu, kwa sababu wanajua kabisa huyu anakwenda kukutana na mazingira magumu, na ndio maana kwamba ukifika katika uwanja wako lazima utumie. Ziko baadhi ya timu Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa tulishiriki timu ngapi? 4. Leo tunapozungumza amebaki mwamba mmoja. Kwa bahati mbaya zaidi kuna timu zilikuwa zinahitajika ishinde goli moja tu, wapate kwanza ofa ya bilioni 2 na milioni 200, pili wapate ofa ya kutoka stage ya nafasi ya 12 kwenda nafasi ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika, lakini tatu kufuzu katika mashindano kwenda katika makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwenda katika robo finali.
Wameshindwa robo finali, wameshindwa. Maana yake sisi Simba Sports tumekuwa kama kioo,
Watu wanajiangalia kweli.
lazima ujiangalie kwetu ili uweze kujifunza kwetu, na ndio maana leo kiimani watu wanasema amebatizwa, ametoka katika jina la mwaka robo amekwenda katika jina la mwaka nusu. Mwaka robo hatukujipa sisi, tumepewa na waliotupa waliona ubora wetu. Jina la mwaka robo mimi kwa ufahamu wangu ilikuwa sio kejeli, ni sifa, kwa sababu katika bara la Afrika kwenye timu 54, kwenye timu nani nchi 54, kwenye timu zaidi ya 810, timu 6 tu Afrika nzima zilizofanikiwa kucheza michuano yanayoendelea na CAF robo finali mara 6 mfululizo. Yuko mwamba anaweza kubisha? Yupo Afrika nzima braza. Na ndio maana waliotupa sisi jina la mwaka robo walikuwa na akili timamu, wakasema hawa watu waite mwaka robo kwa sababu ndio maisha yao.
Kwa hiyo Simba kufika robo finali ni desturi.
Ilikuwa ni desturi, lakini tumekaa tukajiuliza kwa nini hapa tufikie hapa. Na sisi tunahitaji kuitwa jina lingine. Kwa umri wetu najua sisi Waislamu kuna kitu kinaitwa sunna. Sunna ya kukatwa katwa mipango fulani hivi. Imeeleweka vizuri hapo eh? Sasa sisi Wazalamo ukizaliwa jina lako utaitwa Shamte. Lakini ukaenda kupata sunna unabadilishwa unaitwa huyu Abubakar.
Bwana Mikoi, mimi kabla sijataka kwenda kwa kina zaidi kuuzungumzia mchezo, nataka tuizungumzie kauli ambayo aliizungumza Mohamed Hussein Tshabalala wakati mchezo unamalizika. Anakuambia waliwafuata baadhi ya wachezaji wa Al Masry na kuambia nyinyi si klasi ya kuwepo kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Hata sisi wenyewe pia wakati tunapangiwa kwenda kucheza na Simba tulishangaa kwa nini tunakuja kucheza na Simba lihali nyinyi ni watu wa kucheza katika michuano ya klabu bingwa. Jibu alilotoa Mohamed Hussein Tshabalala alisema ya kwamba kufika kwetu huku tumefanya nini? Tumeteleza. Lihali kuteleza kwetu tuna imani inshallah tutarejea kwenye michuano ambayo tumeizoea tukiwa imara zaidi.
Waandishi wa habari, katika mtu ambaye anazungumza sana na nyinyi ni mimi. Nafikiri baadhi yenu mupo hapa. Niliwahi kuzungumza baada ya michuano hii ya mara ya kwanza tu. Nilisema kwamba hadhi ya Simba na ukubwa wa Simba si moja watu ambao wanahitajika kustahili kushiriki haya mashindano. Nilitumia kauli ya kusema kuteleza sio kuanguka. Leo kabla ya Simba hajakuwa wanne kwa ubora, ndani ya miaka miwili Simba amecheza kwenye 6-7 hapa kwa ubora. Maana yake ubora aliokuwa nao Simba anastahili kwenda kushiriki michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini mimi nilitumia ule msemo unasema kuteleza sio kuanguka. Wana Simba wote tunakiri. Si kwa sababu Tshabalala aliyasikia tu maneno kutoka kwa wachezaji wa Al Masry. Wana Simba wote tunakiri hadhi yetu na uwezo wetu si kushiriki mashindano haya. Lakini kwa sababu kanuni ishatuambia kwamba lazima mwende ku, hakuna namna yoyote, lazima twende. Inshallah tumepambana, dua letu Mungu amelisikia. Mwakani tunakwenda klabu bingwa barani Afrika.
Mwakani
Tunakwenda klabu bingwa barani Afrika.
pengine huku ni kama somo tu ambalo mnalipitia.
Yes. Lakini moja pia mimi nahisi kwamba kuna sehemu Simba tuliteleza. Ngazi ukitoka moja unakwenda ngapi? Ya pili. Kwa hiyo sisi tulitaka kulazimisha kutoka moja kwenda ngazi ya saba. Sasa tumerudi katika utaratibu, unaanza shirikisho, ukichukua kikombe cha shirikisho pap, unaangalia hapa pamebaki kikombe gani hapa? La klabu bingwa, unakwenda unachukua pap, inawezekana sha. Inawezekana.
Bwana, mimi nataka tuzungumzie mchezo. Ubora aliyouonesha ugenini Elie Mpanzu Kibisawala. Walidhani ya kwamba pengine yale aliyoyafanya pale Ismailia si yale ambayo atakayotarajia kuyaona akiwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Dhahiri shahiri walichokuja kukutana nacho kile kile ambacho alichokiona Ismailia amekuja kukionyesha pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, wakiwepo na maelfu ya mashabiki wakiwa wamekaa jukwani wakiisapoti Simba yao na kuiona hakika inafanya vizuri. Huyu Kibisawala Elie Mpanzu katika dirisha dogo la usajili, kocha Fadlu alisema huyu pekee inatosha, mengine tutarajie katika msimu ujao. Wanasimba hawakutarajia hiki ambacho alichokiona.
Ubora wa Simba wa kwenda nusu fainali ya shirikisho barani Afrika haukupelekwa kwa sababu ya ubora wa Mpanzu. Simba wamekwenda nusu fainali kwa sababu ya ubora wa Simba. Maanake kila mtu alikuwa na ubora wake ili kuisababisha Simba kwenda kucheza nusu fainali. Kwa sababu gani? Leo nikikujibu ubora wa Elie Mpanzu kwamba ndiye amesababisha kwenda, utakuwa na hoja unamzungumziaje kama amedaka penalti mbili? Sikiliza vizuri nikwambie. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi naamini Simba kwenda nusu fainali, ubora wa klabu ya Simba, combination ya klabu ya wachezaji wa Simba, kujitoa kwa wachezaji wa Simba, walipambana jasho na damu kuhakikisha malengo ya Simba na kwenda kufanyaje? Kutimia. Kwa sababu kila mchezaji wa Simba baada ya kupewa contract ya Simba, tuliwapa mikakati yetu na mipango yetu ya Simba, nini tunahitaji kwenye klabu yetu. Kwa hiyo mimi naamini ubora wa Simba ndio ubora wa wachezaji wa Simba ndio umetupelekea pale ambapo wachezaji wa Simba wapo. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja mashabiki wa Simba. Kwa historia 70% mpira wa Tanzania naujua. Kihistoria 98% mpira wa Simba Sports naujua. Ukianzia 65 leo 2024, kwangu mimi ukiniuliza moja ya kikosi bora cha Simba ni kikosi cha mwaka huu.
Namba zinaongea.
Ukiniambia Simba toka ilivyoanzishwa kihistoria, kwangu mimi, nielewe vizuri, natumia neno mimi Kwangu mimi Technical bench bora la Simba ni hili ambalo linaongozwa na Fadlu Davids. Fadlu tunampa timu, wana Simba wote tulikubaliana kwamba tutengenezee timu yetu, na mpaka hivi sasa tunaamini Simba inatengenezwa
Haijakamilika
bado.
na iko nusu finali
Na haya maneno sio mimi, waandishi nisaidieni, kuweni mashahidi kwa watazamaji wenu. Haya maneno ameongea Mwalimu Fadlu, amesema ili Simba iwe bora na muhitaji kumpata namba 10 aliyekuwa bora ambaye
ni Mtanzania.
sio mimi. Mimi mtanionea tu, mimi nanukuu. Maana yake mwalimu anachokiamini Simba bado inajengwa. Mwalimu anachokiamini masharti tulompa bado hajatekeleza kwa 100%. Lakini Waswahili wanasema wakati unajenga unachimba ule msingi. Kwa bahati mbaya ukasikia koi katika kugonga hivi, kumbe ukaenda kugonga mtungi. Mnafahamu mtungi ule, kumbe hapa kuna mtungi, ukafunua ukakuta mielo, unaiacha.
Wachukua kwanza,
Simba nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Ukichukia we chukia tu.
ukichukia
We chukia tu, ukiumia wewe endelea kuumia tu. Umia. Na kwa nini unaumia? Kwa sababu maisha ya kuumia umeyachagua wewe mwenyewe. Ngoja nitoe somo kidogo. Shaka hapa kidogo, utanisamehe sana. Unajua siku zote Waswahili wanasema ukiwa mbele kuna mwalimu wako. Kuwa na makini sana katika mazungumzo yako, kwa sababu ukiharibu hukuharibu wewe, mwalimu wako aliyokufundisha yawezekana ndio amekusababisha kuharibu. Mwalimu wangu huyu hapa, lakini atanisamehe kidogo. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, katika vitu vyote duniani kumba, kitu cha kwanza aliumba pepo na moto. Cha kwanza Mungu aliumba pepo na moto. Nini maana ya kuumba pepo na moto? Maana yake akimleta mwanadamu duniani anachagua mwenyewe, aidha uende peponi au uende motoni. Wewe utaendelea kuumia sana kwa sababu maisha yako umeyachagua. Mimi ukinikasirikia bure tu. Sasa wewe hapa unaambiwa kuna Simba, hapa kuna nyuma mwiko, hapa kuna timu iko nusu finali, hapa haijulikani. Umechagua mwenyewe kwenye timu haijulikani, baadaye unanuna, mimi sasa nikusaidie nini?
sikile kipenda cha roho,
Ndio nenda kaumie, usikunje sura. Simba ni ya nne kwa ubora kwenye bara zima hili, sio Afrika Mashariki, bara zima. Wewe umeelewa?
nimekuelewa.
Na aliyesema sio Kisugu, aliyesema sio Salum Abdalla Tayageni, aliyesema sio mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji Mo, wala aliyesema sio wa Simba, au aliyosema wenye mpira wao shirikisho la soka barani Afrika CAF. Wewe ukichukia unachukia tu. Simba wanne,
Na Wydad ameshuka.
sio wa idadi tu. Kuna watu wakitakiwa watu 10 wao hawamo. Kuna watu wakitakiwa watu 10 tu kwenye mpira Afrika hii wao hawamo.
Kwa hiyo unataka kusema kwa mfano msimu huu akisema wapitishe ile sheria ya,
Tunakwenda kushiriki mashindano ya vilabu.
ndio nataka nizungumze hapo vizuri.
Yaani wewe ukianza ni mimi najua wewe unataka kumalizia kwenye wai tu. Si ndio unataka kwenda mimi nikakuwai. Yaani wenye mpira wao sasa hivi bara la Afrika wakiambiwa kwenye haya mabara, tuna mabara 6 7 6. Wakisema katika haya mabara tuwachague watu watano watano tu kwenda kuwakilisha mashindano ya vilabu ya dunia, si tumo. Anaebisha nani? Sasa wewe una roho mbaya, toa hesabu kwenye 5, toa mmoja, wabaki wanne, chagua wanne tu, si tumo tumo. Tumo tumo. Na ndio maana King Faida na kibao kimoja anasema hiyo Simba naipenda, Simba kutoka moyoni. Ingekuwa embe dodo tungekula na majani. Wana Simba tunanawiri. Sasa hivi Simba hata kama una hela mfukoni una enjoy. Haki ya Mungu. Unakaa katika watu unaongea furaha kabisa japokuwa una hela. Leo hii brother is serious. Goli moja uchukue 2 bilioni. Uwanja wa Benjamin William Mkapa, goli moja.
Ardhi ya mama.
Halafu unakaa katika watu wanasema mimi timu ya mpira. We timu ya mdako. We timu yako kuruka kamba. Na mimi niwaambie wana Simba, wallahi wa billahi, Simba angetakiwa goli 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa tungepata. Tungetakiwa goli 8. Ndio Simba kule kafungwa, Simba afuzwa, anatakiwa goli 8 tungepata.
Au ndo mpaka Mwamposa aitwe.
Kwani yule Mwaiposa kaitwa Mkenya? Nyie hamtaki sisi tupate baraka? Umeona waandishi walivyokuwa we. Kwa Mwamposa wanakwenda kinyemela na magari yao Land Cruiser. Tumuita sisi mwenye shida aje kumuona Taifa Nongwa. Nyinyi we sio kumbe hawa. Forward wao Dube kabla hajafunga magoli mechi 11 ana goli alienda kwa nani?
Alienda kwa mchungaji kuombewa.
Kaenda kutafuta nini?
Kuombewa.
Si Simba tukienda kwa mchungaji kutaka baraka kosa.
Na mafuta akapakwa.
Si tukitaka baraka kosa. Ila Dube kwenda kule kuna stahili.
Dube alimfuata kanisani yule.
Sawa.
Yule alikuja kwa
design tu, kwani mimi na wewe sote tumevaa. Tumevaa tukuvaa. Wewe umevaa nini?
Mimi nimevaa jeans.
Mimi? Wewe juu umevaa nini?
T-shirt.
Mimi?
T-shirt.
Rangi zinafanana? Sasa wao wameamua kumpeleka, sisi tumeamua kumwita. Ngoma draw. Lakini niwaambie wana Simba, yako maneno anazungumzaga mwamba mmoja anaitwa Juma Mgunda Ramadhani almaarufu Guardiola Mnene. Huwa msemo anausema na ukubali sana, naona Simba lazima tubebe. Anasema mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Bado tuamini wana Simba tuna kazi kubwa. Bado wana Simba tuamini tuna kazi ya ziada kuifanya ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Moja ya malengo yetu leo, Simba asipokwenda kucheza fainali kwa lenki ile ya kafu tutachekwa. Nani mwana Simba yuko tayari si tuchekwe?
Simba isipo?
Simba isipofaulu kwenda kucheza fainali tutachekwa. Mwana Simba gani yuko tayari Simba tuchekwe? Na kwa nini tutachekwa? Kwenye timu nne zilizobaki, maana yake unazungumzia Simba, AS Berkane, wale wa South Africa na nani? Constantine. Wale wote ukisimama kwenye lenki sisi wakubwa. Nisikilize hapa. Nisikilize.
Wape elimu.
Ukubwa kwenye football haupatikani kwenye kuzaliwa. Ukubwa kwenye football wenye mpira wao unapatikana kwenye lenki.
Namba zinaongea.
Leo hii ukitaka kujua, nenda kazitafute, kuna timu zinakuwa kubwa Afrika lakini zimezaliwa juzi. Kuna mtu anataka kulopoka aje hapa, nimpe evidence. Aje.
Yule kule.
Ah, yupo, sio yule utamuonea, yupo. Njoo tuongee hapo kwa evidence.
Yuko wapi?
Ukubwa utabaki kwenye nchi yenu wa kuzaliwa, lakini ukubwa wa mpira bado anao nani? Shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Kwenye lenki kuna kitu kinaitwa lenki. Hili neno la Kiingereza, shida ndugu zangu nyuma mwiko wa kusoma.
Ah, huyo huko. Tumsikie. Mwenyewe.
Kwa hiyo maana yangu nini? Ili Simba tufanye vizuri, maana yake lazima tuende kucheza fainali na tuweze kuchukua kikombe. Na nafasi hiyo ipo. Uwezo huo tunao, lakini hatuwezi kufika. Ili tukitaka kufika lazima tusimame kwenye slogan ya Simba, Simba nguvu moja. Ni waibie siri wana Simba. Umoja huu tunaoonyesha juzi, mshikamano huu tunaonyesha juzi, wallahi leo siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu shahidi, tukisimama kwenye mstari huu Simba anakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Sasa muone kama kuna vilio mtavipeleka upande wa pili.
Hata jirani yeye mwenyewe kamtia sumu mtoto wake kafa, si tumuone huruma? Kamzaa mwenyewe, kamlea mwenyewe, sumu kamnua mwenyewe, kaenda kumua mtoto wake mwenyewe. Si eti Simba tunalia?
Watu wanachokidai ya kwamba mkifanya hivyo KISUGU.
Nyinyi mna shughuli katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mko zenu Iringa, mnapiga kelele, mnaimba hivi. Mmekuja kufa, si tumie.
Wao wanachokidai walifika mpaka kwa rais, lakini walikuwa na medali. Nyinyi mkifika na kombe hamuone kama hapa katika ardhi ya
Kwanza unajua nitoe somo moja. Hakuna medali duniani mali ya klabu. Haipo. Medali ukisikia timu imepata, timu haina sifa ya kupata medali, ila wachezaji ndio wana sifa ya kupata nini? Medali. Shida nyinyi hamtoi somo. Na ndio maana leo hii nenda klabu ya Yanga huwezi kukuta medali za kafu. Isipokuwa ukienda kwa mdogo wangu Shomari Kibwana, ukimwambia nipe medali ya kafu anakupa akupi? Toeni elimu nyinyi. Toeni somo. Hakuna klabu duniani inayomiliki medali. Na ndio maana muda wa kugawa medali anagaiwa nani?
Anapewa mchezaji.
Kwa hiyo ndio mwenye mali?
Ndio mwenye mali yake. Ile ni kama pongezi kwa hapo.
Brother, kuna kitu kwenye maisha ya mwanadamu inaitwa historia. Na historia inakuwa ya mtu. Mbaya zaidi, kuna mtu akihadisiwa historia ya mtu anakuwa hataki. Isipokuwa kuna mtu anahitaji asikie historia yake nafanyaje inapozungumziwa. Leo hii ukizungumzia historia ya michuano ya CAF, mzee wangu yupo hapa anajua. Ukizungumzia Simba alishiriki, Hawa vijana wa Instagram, wa Facebook, Twitter, Instagram watakusumbua kwa sababu hawakuwepo. Lakini vijana hawa hawa ukiwaambia kuna timu inaitwa bingwa kihistoria kwenye nchi, wanapiga makofi na wanarukaruka kwa sababu yeye imekwenda kufanyaje? Kumfurahisha. Sisi tulianza hayo.
Nyinyi mlianza.
Tulianza. Naongopa mzee?
Sana kabisa.
Naongopa.
Sisi ndio
Golini Mohamed Mwameja, Fubaki Kasongo Asumani, siku ile fubaki ya kushoto tulibadilisha, alicheza mtu mmoja anaitwa Rashid Abdallah. Mashine moja kwa mzee, mbona